Kama matokeo ya sensa yalivyotanabaisha, idadi ya watu katika mkoa wetu imeongezeka kutoka 2,045,205 mwaka 2012 hadi 2,615,597 kwa mwaka 2022, tukiwa na ongezeko la watu 570,392, ikimaanisha kwamba idadi ya ukuaji katika mkoa wa Tanga ni asilimia 2.2, kutoka asilimia 2.2 hadi asilimia 2.5. Ingawa kiwango hiki ni cha chini ukilinganisha na kiwango cha kitaifa cha ukuaji ambayo ni asilimia 3.2 kwa mwaka 2022. Pamoja na kwamba kiwango hiko ni kidogo, ni muhimu kutafakari chanzo cha ongezeko hili na namna ya kupanga mipango au namna ya kukabiliana nao. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuwa na mipango madhubuti ya maendeleo, ikiwemo utoaji wa huduma mbalimbali pamoja na matumizi bora ya ardhi, ikiwemo mipango ya miji na maeneo ya uwekezaji ili kukidhi mahitaji ya wananchi wa mkoa wetu. Ningependa kusisitiza umuhimu wa matumizi bora ya matokeo ya sensa kwa kuwa yatatuwezesha kufanya maamuzi yenye kufuata vigezo vya takwimu badala ya matakwa binafsi au sababu zinginezo. Mama Makinda amesema hapa tusije tukawa tunaamua kwa sababu mmoja ana nguvu ya kuamua, anasema resources zije kwangu, labda kwa sababu yeye ndio he is the one who making a lot of noises, anapiga kelele kuliko wengine na kadhalika, au ana mvuto zaidi ya wengine. Twende tufanye maamuzi kwa kutumia takwimu. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inataka kuona rasilimali za nchi zinagawanywa kwa kuzingatia uwiano wa idadi ya watu, mahitaji yao na mazingira wanayoishi. Kwa maana nyingine, matokeo ya sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022 na takwimu nyingine zinazozalishwa ziwe zitakwenda kuwa ni dira ya kutuongoza katika kufanya maamuzi. Ndugu viongozi na watendaji, sina shaka yoyote kuwa mafunzo ambayo yatafanyika hapa leo yatafanyika kwa ufanisi na yatatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku katika mkoa na sekta binafsi, kwa hivyo kuharakisha maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 sio tu yanawafikia makundi mbalimbali, bali pia itatumika ipasavyo kulingana na maelekezo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu, lengo la kufanya sensa watu wa makazi ni kupata takwimu zitakazotumika katika kufanya maamuzi yanayohusu sera na mipango ya maendeleo pamoja na kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake, na ndio maana serikali iliandaa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa watu na makazi ili kuhakikisha maamuzi yetu yote tunayofanya yanazingatia matokeo ya sensa. Mafunzo kama haya ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo huo. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba maamuzi yetu katika kutunga na kuisha sera, mipango na programu mbalimbali za maendeleo tunazopanga yafanyike kwa kutumia ushahidi wa kitakwimu unaotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022 na takwimu zingine zinazozalishwa na ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu. Tusipige tu tantalila, unapiga tu maneno. Twendeni tutengeneze maneno kwa mujibu wa takwimu, na ofisi yetu ya takwimu ya taifa inafanya kazi hiyo. Kama matokeo ya sensa yalivyotanabaisha, idadi ya watu katika mkoa wetu imeongezeka kutoka 2,045,205 mwaka 2012 hadi 2,615,597 kwa mwaka 2022, tukiwa na ongezeko la watu 570,392, ikimaanisha kwamba idadi ya ukuaji katika mkoa wa Tanga ni asilimia 2.2, kutoka asilimia 2.2 hadi asilimia 2.5. Ingawa kiwango hiki ni cha chini ukilinganisha na kiwango cha kitaifa cha ukuaji ambayo ni asilimia 3.2 kwa mwaka 2022. Pamoja na kwamba kiwango hiko ni kidogo, ni muhimu kutafakari chanzo cha ongezeko hili na namna ya kupanga mipango au namna ya kukabiliana nao. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuwa na mipango madhubuti ya maendeleo, ikiwemo utoaji wa huduma mbalimbali pamoja na matumizi bora ya ardhi, ikiwemo mipango ya miji na maeneo ya uwekezaji ili kukidhi mahitaji ya wananchi wa mkoa wetu. Ningependa kusisitiza umuhimu wa matumizi bora ya matokeo ya sensa kwa kuwa yatatuwezesha kufanya maamuzi yenye kufuata vigezo vya takwimu badala ya matakwa binafsi au sababu zinginezo. Mama Makinda amesema hapa tusije tukawa tunaamua kwa sababu mmoja ana nguvu ya kuamua, anasema resources zije kwangu, labda kwa sababu yeye ndio he is the one who making a lot of noises, anapiga kelele kuliko wengine na kadhalika, au ana mvuto zaidi ya wengine. Twende tufanye maamuzi kwa kutumia takwimu. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inataka kuona rasilimali za nchi zinagawanywa kwa kuzingatia uwiano wa idadi ya watu, mahitaji yao na mazingira wanayoishi. Kwa maana nyingine, matokeo ya sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022 na takwimu nyingine zinazozalishwa ziwe zitakwenda kuwa ni dira ya kutuongoza katika kufanya maamuzi. Ndugu viongozi na watendaji, sina shaka yoyote kuwa mafunzo ambayo yatafanyika hapa leo yatafanyika kwa ufanisi na yatatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku katika mkoa na sekta binafsi, kwa hivyo kuharakisha maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 sio tu yanawafikia makundi mbalimbali, bali pia itatumika ipasavyo kulingana na maelekezo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu, lengo la kufanya sensa ya watu wa makazi ni kupata takwimu zitakazotumika katika kufanya maamuzi yanayohusu sera na mipango ya maendeleo pamoja na kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake, na ndio maana serikali iliandaa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa watu na makazi ili kuhakikisha maamuzi yetu yote tunayoyafanya yanazingatia matokeo ya sensa. Mafunzo kama haya ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo huo. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba maamuzi yetu katika kutunga na kuisha sera, mipango na programu mbalimbali za maendeleo tunazopanga yafanyike kwa kutumia ushahidi wa kitakwimu unaotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022 na takwimu zingine zinazozalishwa na ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu. Tusipige tu tantalila, unapiga tu maneno. Twendeni tutengeneze maneno kwa mujibu wa takwimu, na ofisi yetu ya takwimu ya taifa inafanya kazi hiyo.